Tumeshinda dakika za jioni sana, yani si mchezo, kwa sababu wao wamecheza mchezo wa kihuni na sisi tulichokifanya tumetumia njia ya uhuni, sawa, japokuwa zile zote ni penalty clear kabisa penalty, ila wanaoumia zaidi ni mashabiki wa Yanga Afrika, na hii show haiwahusu. Kwa sababu gani? Yaani kama hawajalizika waende kasi kwa mara ya pili bwana. Mechi ya Mashujaa imechezwa, lakini Simba kapata penalti mara mbili, na hii haiwahusu, na sisi ndo wazee wa ubaya ubwela.
Wanasema waliahidiwa Mashujaa milioni 100 kama watashinda. Unahisi hiyo ilitengeneza ugumu wa mechi?
Kabisa. Imetengeneza ugumu wa mechi kabisa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hata kwenye hii mechi pale hawa nyuma mwiko wajiita nyuma mwiko wameingiza mkono wao pale. Yaani mambo ya kuahidi ahidi haya yanatengeneza wakati mgumu sana wakati mwingine kwenye hii michezo. Ukiangalia kwenye mchezo wa leo, yaani tumepata mchezo mgumu kweli kweli, japokuwa tumepata ushindi, lakini dakika za jioni, na sisi tunasema Kapombe kazi iendelee.
Simba hii uliyoiona inahangaishana na Mashujaa, fainali kombe linakuja kweli?
Sisi kombe lazima lije, kwa sababu sisi hatuwezi kuvaa kamba. Yaani kuvaa kamba bila kombe ni sawa sana kuvaa hizi shingoni.
Na dakika 90 hizi za mapenalti kweli?
Dakika
Na dakika 90 nyongeza dakika 15.
Ni sawa kabisa, kwa sababu hata ukiangalia muda aliojilaza yule golikipa na mpira wakati unataka kupigwa kona, kipa anaingiza mpira uwanjani, sawa? Yaani ilikuwa ni haki kabisa. Tena dakika 15 zilikuwa ni ndogo. Ule leo ilipaswa kabisa kwa mchezo wa leo dakika 25 ziongezwe, kwa sababu kipa katumia muda mwingi sana kujilaza. Dakika za mwisho Mashujaa nao wamegeuka wamekuwa Waarabu. Mambo kama hayo tunaona kwa Waarabu peke yao.
Mjomba, nimemuangalia mchezo mwanzo mwisho, lakini nilichokiona sijaangalia mpira, nimeona vituko. Ni vituko tupu, ni vituko show. Sijui TFF wakiangalia vituko kama hivi wanafanyaje, waga wanajisikiaje? Ndio mambo yanajitokezaga kila siku, kila siku yanajirudiaga kila siku, kila mechi, kila day. Yaani sijajua wao wana shida gani sasa. Mpaka hawachukui hata maamuzi hata siku moja. Shida ni nini?
Unahisi tatizo ni nini?
Tatizo ni yale mazoea. Yale mazoea ya marefa, kwa sababu wanafanya makosa, makosa wanaoyafanya hawaajibiki. Wakiwa wanaajibika hawawezi kuendelea kufanya makosa kama wanayoyafanya.
Unahisi Simba hakustahili kushinda leo?
Kustahili hata kidogo.
Simba ameshinda, amepata penalti mbili. Ipi haikuwa penalti halali kwako?
Ya kwanza, sawa. Sawa, ya kwanza. Ya kwanza, yani sijaona kwamba kuna mchezaji wote amegusa ule mpira. Yani ni ile funika kombe mwanaharamu apite.
Ni kama Simba anatafuta goli.
Ndio maana yake. Yani kabisa ni clear. Penalty ya pili. Yani hata hajamgusa. Kapombe hajaguswa hata kidogo. Na wao wenyewe walikuwa hawajui nini kilichotokea. Ndio walivyoenda kuambizana, wameambizana nini eti weka kati. Refa wakati alisema ni faulu nje ya 18. Refa wa pembeni yeye linesman yeye anasema kwamba ile ni penalty. Penalty ndo walivyofunga na ile penalty ndo akamaliza na mchezo hapo hapo.
Wewe ni shabiki wa Yanga, neno moja kwa kasi na Yanga kurudishwa hapa ndani.
Hapana, pale Yanga hawajaferi kabisa hata kidogo. Kwa sababu Yanga walichokifanya ni kama walitumia ujanja fulani, kwa sababu mwanzo walituma barua kwenda TFF. TFF hawajajibu. Na wao TFF walikuwa wamewatega Yanga, walikuwa wamewatega mtego kwamba wakichelewa ndani ya siku 21 zikishapita, maana yake hawana malalamiko yoyote kwasi. Sasa Yanga walichokifanya waliwahi kasi mapema kabla na nini kesi haijafutwa. Sawa. Umeona? Mwisho wa siku sasa ndio kile kilichotokea. Sio kwamba viongozi wa Yanga walikuwa hawajui, walikuwa wanajua, lakini kama ni mtego walikuwa wamewatega Simba na TFF wao.
Nishai kuona nyingi tu, sio hii ya Simba tu, hata huko mpira ulikoendelea zishaongezwa. Zishaongezwa. Barcelona Real Madrid mwaka 2012 ziliongezwa dakika 18. Kwa hiyo UEFA wamebadilisha sheria, mtu akipoteza muda zinasimamishwa, zinaweza zikaongezwa. Kwa hiyo sio jambo la ajabu na sio jambo la kwanza kutokea kwa Simba.
Wana Simba mna furaha na ushindi wa leo?
Tuna furaha sana kwa sababu tunataka vikombe vyote. Vikombe vyote tunavitaka. Vyote tunataka. Kwanza tuko na klabu kombe kubwa la shirikisho barani Afrika. Naelewa? Tunataka na ligi, tunataka FA Azam Federation, tunaitaka kombe vyote vitatu. Ila sasa Simba mechi zetu nyingi ndio maana zinakuwa ngumu. Yanga wanazicheza. Hawa watoto walikuwa wameahidiwa hela nyingi, milioni 100. Umeelewa? Wakitoa sare 50.
Sasa hatimaye KMC zimeyuka. Kwa wanaolalamika, wanaozicheza mechi zetu ni watu wa Yanga. Hilo linafahamika, liko wazi.
Mpira ulikuwa mzuri, Mashujaa walikuwa nakaba vizuri na sisi tulikuwa tunashambulia. Baada ya kupata goli wakawa wanapoteza muda kwa muda mrefu sana. Watu wanatakiwa wajue kwanza sheria. Hakuna sheria inayolimit muda wa nyongeza. Mtu anakwambia oh, haijawahi kuongeza dakika 15. Sasa kama mchezaji mfano imetokea instance mchezaji pale imetokea labda mfano kama vile siku ile alivyoumia yule mchezaji wa Arsenal, yule Mbrazili yule mwenye asili ya Croatia, alivunjika mguu pale. Zikaongeza dakika kama 20 au 30. Sawa bwana. Kwa hiyo instance yoyote inaweza katokea, refarii akaongeza muda. Muda wa nyongeza ni kutokana na nyinyi ambavyo mlivyokuwa mnapoteza muda.
Wanasema haijawahi kutokea mchezaji karejesha mpira kiwanjani akapewa kadi, tena kadi nyekundu, tena golikipa dakika za mwisho. Imekuwaje?
Sasa instance inakuwa ni kwamba mwamuzi alichoka na matendo ya kipa ya kuchelewesha muda. Kwa hiyo yani lazima atakuadhibu. Hilo ni jambo la kawaida kabisa katika mpira.
Ukiwa kama mwana Simba, unadhani hii ndio Simba ambayo inaweza ikatuletea kombe la Afrika, kama inaweza ikacheza na Mashujaa dakika 90 za mchezo bila nyongeza ikiwa iko sawa?
Kila mgonjwa na uzito, yani anapewa dozi kulingana na uzito wa mwili wake. Umeelewa? Yani hiyo unatakiwa ujue. Yani unaweza ukawa wewe ukaenda hospitali, mwenzio akapewa Panado kidonge kimoja, mwingine akapewa viwili na mwingine akapewa vitatu kulingana na uzito wa mwili wake. Kwa hiyo
Ameingia Mohamed Hussein Tshabalala akasababisha penati. Na kuna watu wanawaleta watu wawili hawa kwa maana ya Nouma pamoja na Mohamed Tshabalala, kwamba pengine Nouma anakosa nafasi lakini akiwa bora. Kwako Nouma
Kwangu mimi Tshabalala bado ni bora, ni bora. Ni bora. Yaani hawa Tshabalala na Kapombe tulishawaundia mpaka uchawi kwenye nchi yetu kwamba bana hawa wachawi sijui nini, lakini watu walienda baadaye wamebadilisha maneno. Sasa hivi imekuwa ni kwa sababu iko wazi ni ubora, si Tanzania tu. Sawa bwana, unapokuja Afrika, yani unapochukua mafullback leo, ukitaja mafullback ambao wanacheza ligi ya Afrika wa bora, unaweza ukamtaja yule kwa mfano upande wa kulia ukamtaja yule Mohamed Hani, Khuliso Mudau, hapa Kapombe anakuja. Ukienda kule kushoto unaweza ukamtaja yule Ali Maalul. Sawa bwana, ukaenda mbele kidogo Mohamed Hussein naye anaingia katika tano bora yumo. Kwa hiyo ni ubora.
mnafanya ubaya ubwela siku ambayo kasi nao wametoa hukumu ya
Nikurekebishe kidogo, wamefanya kasi nao wamefanya ubaya ubwela pia.
kasi wamefanya kivipi tena?
Ubaya ubwela. Yani sisi Simba tumefanya ubaya ubwela, alafu kasi nao kule wamefanya ubaya ubwela. Yani ubaya ubwela mwaka huu ndugu zetu wanao kila sehemu.
Wanasema mechi watacheza na kama kawaida kichapo kiko pale pale.
Sasa wajiandae, maana Simba safari tumejipanga. Tumejipanga kila idara, nje ndani. Yani kivyovyote vile. Maana kwanza waulize wamejiandaa kucheza na sisi mbuzi wanakubali aingie uwanjani? Maana sisi bila mbuzi hatuingii uwanjani.
Wanasema GSM leo alitenga kitita kikubwa sana. Unaamini?
Atafilisika.
Unaamini ni sehemu atafilisika vipi sasa kama watu hawashindi?
Ndio nakwambia hivi, ametenga kitita kikubwa ili wanani? Atakuwa anatenga vitita vyake hivyo hivyo atafilisika. Watamfilisi.
Neno moja kwa Fadlu.
Yani aongeze kidogo. Kuna baadhi ya maeneo, mfano kama leo mechi ya leo unaweza tukalaumu mabadiliko, lakini mimi sioni kama yeye ana makosa, kwa sababu kama wewe uchezi michuano ya kimataifa unapata nafasi ya kucheza mechi za ligi kama hii alafu uonyeshi, inakuwa nani?
Si hamna nani match fitness
Hapana, si match fitness. Nadhani kuna hangover ya kushangilia ushindi.
kwa kina Ateba.
Wachezaji wote tu walikuwa, yani unajua hii ni kitu ambacho unajua mpira ni mchezo wa hisia. Yani mpira ni mchezo wa hisia. Yani ndio maana unaona kwamba timu inaweza ikawa ikafunga goli alafu wale walofungwa wakachangamka wakataka kutafuta goli la kurudisha, kwa sababu ni mchezo wa hisia, ni reaction.
Huyu hapa Jobe, huyu hapa Ateba. Unaondoka nani?
Sasa Jobe, si ndugu yangu Jobe, huyu mchezaji gani? Mimi kwanza nazungumzia wachezaji wangu waliokuwa kwenye timu yangu sasa hivi.
Alifunga lakini na yeye kama issue ni kufunga.
Swala si kufunga. Mimi sasa hivi nazungumzia wachezaji wa Simba waliopo. Kina Jobe au mimi sio habari zao, sijui mchezaji wa wapi kwanza.
Huwezi kuwa na striker unayosema ni striker bora afu akupi matokeo. Umeona? Timu kama hii hapa umekutana nao Mashujaa. Kozi unashindwa kufanya homework ambayo unaweza kuitimiza kwenye kombe la Afu. Ni kitu uongo.
Au sio?
Unahisi tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo mimi kwangu mimi Simba tuna striker.
Simba haina striker.
Simba ina striker.
Unamaanisha Ateba na mwenzake jamaa Mukwala hamna kitu.
Kidogo Mkwala anaweza kupa matokeo kwa sababu ni striker ambaye anacheza ndani ya 16. Nikisema ndani ya 16 inakuwa ni vipi? Na maana box to box yupo. Sawa. Lakini wazi nakawa na striker ambaye anaweza kaombea mipira pembeni. Wakati huo na namba 7 anatokea pembeni, au sio? Una winga, wing back anatokea pembeni. Una wing back upande wa kushoto anatokea pembeni. Bado unataka kuingia pembeni utoke kati. Striker gani huo?
Wewe ni miongoni mwa wana Simba ambao wanaamini Simba mmebebwa.
Mimi siamini hilo, ila mpira ni matokeo matatu. Poa. Mpira ni matokeo matatu, au sio? Kuna kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo kimetokea hivyo, Simba kashinda.
Wanasema penalty ile ilikuwa laini sana ya Kapombe.
Haikupangwa. Asa hiyo ni hukumu ya refa. Ndio anayehukumu mpira, au sio? Ndio maana akapewa yeye kipenga. Sio mimi nilopewa, wala sio shabiki yoyote aliyopewa kipenga, ni yeye aliyoamua.
Unahisi milioni 50 sare, milioni 100 ushindi kwa Mashujaa ilitengeneza mechi kuwa ngumu kwa Simba.
Ile ni attention tu ya game. Hiyo ni attention kwa game, kwa sababu tumeshaona game kibao zinatengenezwa kwa attention. Sio game moja tunatengenezwa kwa attention. Game kibao tunatengenezwa kwa attention. Mfano kama Simba alishapaniwa na Prison, alishapaniwa na timu kibao ambazo walianza nazo, waliwekewa hela mezani. Lakini ile inatengeneza game attention ya game nzuri. Tumeiona game nzuri ya kujilinda kwao. Sisi tumepress mpira mpaka kipindi cha pili, dakika 90 zinaongezwa. Kwa hiyo zikaja tena kupoteza kwao muda ndio kimewagharimu, na kuwa kutolinda nidhamu ya mchezo ndio kilichowagharimu wao kupoteza game.
Sawa, Fadlu afanyaje sasa kuhusu strikers? Maana mnaenda finali.
Cause aangalie tu striker yake inatakiwa sicheze vipi. Cause kwa sasa hivi yani kwa mfano wa Ateba si striker anaweza kakaa kwenye nafasi vile vile. Cause mimi naona acheze tu na masteka yake, anaweza kucheza vipi, basi anaweza kumaliza mchezo.